Habari za asubuhi, Bwana Yesu asifiwe. Mjambo wapendwa. Sasa karibu sana kwa channel yangu ya Dr. Wilson Swahili Channel. Pia nataka niwasalimu nyote ambao mmetazama video zangu, nasema asante. Karibu tena kwa siku hii ya leo niweze kusema na nyinyi mawili matatu yanaweza akasaidia mtu. Jambo la kwanza nataka kuongea habari za wale ambao mnatafuta tenda, wale mnaotafuta tenda, wale ambao mnatafuta contract, wale mna mambo ya kesi kotini. Nataka niwaambie suluhisho lipo. Yuko Mungu anaweza kusuluhisha mambo, na kwa hilo sasa nitawapatia hii sabuni na ndio naoga nayo. Oga hii sabuni kwa siku 3 ama siku 7 na utaona milango yako ikikufungukia. Hii ni sabuni ya maji iliyo na uwezo wa kusaidia uweze kushinda kesi kotini ama uterminate hiyo kesi. Pia kwa wale mnatafuta contract ama tenda kubwa ya biashara, unaweza kupata hiyo kibali. Kwa watu ambao mnatafuta habari za ukiombea mtu, pengine wewe ni mtumishi wa Mungu, unataka ukiombea mtu apate kufaulu, ukiombea mtu akapate kuponya ama miujiza ikapate kutokea, uponyaji. Yuko mama moja sehemu za Nigeria, ni daktari, na madaktari wamenifuata sana, madaktari wamenifuata sana, na madaktari wengi wamesaidika. Madaktari haswa kutoka Nigeria, kutoka Ghana, kutoka US na hata hapa Australia. Wengi wamenifuata sana na wamepata faida hata hapa Mombasa, hapa Nairobi, kutoka kwa hospitali ya Kenyatta, Kenyatta Hospital. Wengi wamenifuata na mambo mengi ambao wananiuliza kwa shauri, nimeona wamefaulu sana. Kwa upande wa uponyaji, wengi wamekuwa wakitumia mafuta yangu. Natumia mafuta yangu, alafu mtu yeyote ambao unaenda kutibu, unaona amepata uponyaji. Yaani katika kazi ambao unaifanya katika mikono yako, unapata kwamba inakuwa faida. Kama madaktari wamefaidika sana kwa kutumia mafuta yangu ya uponyaji ambayo inaitwa Healing Solution Oil. Sasa Healing Solution Oil kwa wale ambao mnatafuta hiyo, na wewe pia ni mtumishi wa Mungu, pengine unataka kuombea watu upate miujiza uponyaji, unaweza oga hii sabuni pia. Unaoga hii sabuni alafu utaapply mafuta ya uponyaji, unaweka kwa mikono, alafu unaombea watu. Utaona mabadiliko makubwa kwa huduma yako, itapanuka na mambo mengi yatatendeka kusaidia watu wa Mungu. Alafu kwa wale ambao mnataka wale mnaotafuta pengine kurudisha mali, labda uliibiwa vitu fulani na unataka kurudishiwa, wewe utaoga hii maji, utatumia hii maji. Ukitaka kurudisha vitu ambavyo vimeibiwa, chukua hii maji na umwage kwa maji yako ya kuogea. Make sure umeigawanya kwa siku 3. Mwage kwa maji yako ya kuogea, alafu utaoga hiyo maji kulingana na maagizo nitakayokupa. Sasa ukishamaliza, wewe andika majina ya wale watu, vitu ambavyo vimechukuliwa, sababu yule aliyechukua umjui. Andika vitu ambavyo vimechukuliwa, anza kuvitaja kulingana na vile nitakuelekeza, alafu utaona vitu vyako vikirudishwa. So wale ambao mnataka biashara kuinuka, nataka biashara kuinuka, kuwa na wateja wengi, kupata mauzo mengi, hasa hizi siku ambazo tuko ndani, miezi hii ya Disemba, tumia hii mafuta mengine ya kibali. Hii ni mafuta ambayo itavuta makastoma wengi na itakusaidia kuuza sana. Hii chupa moja unakaona kadogo hii kanaweza kufanya ukauza milioni 10 kwa biashara. Ukauza milioni 10, kitambo kaishe utakuwa umetengeneza hela nyingi zenye zinaweza kusababisha uitishe mengi. Mafuta haya kwa chupa hii, kuna mtu aliitisha nyingi kutoka kule UK. Alitisha alafu nikamtumia, alafu akaitisha tena, nikamtumia, akaitisha tena. Sasa mtu hawezi kuitishanga mara nyingi hivyo kama hakuna. Na kuna mwingine US anaitwa Joan. Nafikiri Joan amenunua kwangu mafuta kama mara 7. Anatumana na expenses zote za kulipia ndege.
Ya DHL, na ni very expensive. Kachupa kama haka peke yake nalipa 4800, 500, 4800, hii 5700, elfu ngapi namna hiyo. Na ukituma wako radhi, wao wanatuma pesa ya kulipa, unalipa alafu unawatumia. Wako tayari kulipa kwa sababu kama kitu haileti faida kwa mtu, ya nini kuharibu hiyo hela yote? Haya, wengine wanaingia ndege, wanafanya appointment na mimi, wanaingia ndege alafu wanaamua kuja hapa kukaa na mimi. Unajua mimi hata ukakuja kutoka wapi, huwezi ukakaa na mimi muda mrefu, sababu mimi na mambo mengi ya kufanya. Ni dakika zako zikifika tuongee, tukimaliza wewe uende kwa hotel, mimi niende na shughuli zangu. Ungojee kama ni mambo yanachukua siku 3, tutaendelea namna hiyo, lakini si wewe peke yako. Watu ni wengi sana walio na mahitaji, na hiyo visi inapata watu wa kila tabaka mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, wamama, watu weupe, weusi. Sasa mimi nataka kukaribisha hawa watu wote wanaona nini kwangu, na nyinyi watu hapa Afrika Mashariki hamuoni chochote. Nataka kuniambia mnatimiza ile maneno maandiko yanasema nabii ana heshima kwao. Nataka niwakaribishe katika huduma yetu hata Kingdom Champion Ministry. Umeona vile Mungu amefanya hapa na kanisa letu na miujiza mingi Mungu amefanya katika mitume, mikono ya watumishi ambao wamekuwa hapa wiki hii imeisha. Na tuko katika uvuvio mkubwa. Karibu sana katika ibada zetu za Jumapili. Jumapili nitakuwa na ibada ya kipekee. Nitakuwa na ibada ya kukaribisha wale wapya, ibada ya kuheshimu na kuwabariki wale wapya, wale wamejiunga na sisi. Kwa hivyo wewe unakaribishwa mahali ulipo. Kuna watu wamekuwa wakinitumia sadaka zao hata kutoka kule Nairobi, katika maeneo mengine wanatuma sadaka kwa simu. Karibu, endelea kutuma. Wale ambao mnatuma sadaka, endelea kutuma. Mungu atakutendea jambo ambalo hujaiona. Nataka niwaombe tu ya kwamba msitamani tu Mungu aweze kuwatendea na kuwafungulia milango ya miujiza kupitia vitu hivi ninawapatia, lakini hamna haja na yeye. Ni vizuri kusikia yeye, ni vizuri kuattend kanisa, ni vizuri kuombewa, na ni vizuri wewe mwenyewe kutafuta Mungu. Na hata mambo haya yote uweze kuyatambua na uweze kujua siri zake, ili na wewe mwenyewe ufaidike na utasaidia watu wengine. Kwa hiyo nataka niwakaribishe nyote katika ibada zetu Jumapili. Tuko na ibada zenye nguvu sana, session 2 asubuhi na mapema tutakuwa hapa na tutakuwa tuna rani mpaka saa 7:30. Yuko Mungu upande wenu, atawatetea. Usikose kabisa uwepo wa Mungu ukakupita. Karibu sana. Kwa hivyo mnaenda kuoga hii vitu, mnaombea Mungu alafu unaoga. Unafuata vile nakuambia. Kwa wale mnataka kuterminate madeni, hii pia mafuta inaweza kusaidia kuondoa madeni, inaweza kusaidia uponyaji wowote, matatizo yoyote ya kimagonjwa ambayo yameshindikana hospitali. Wewe njoo tukupake mafuta haya, tukuombee Mungu. Utaona mabadiliko makubwa kwa miujiza ya kifedha na nini, milango ya baraka. Maji haya sio ya kawaida, yatakusaidia. Unaona? Alafu super soap, sabuni isiyo ya kawaida, kufanya mambo mengi sana katika maisha ya watu. Hii sabuni kulichukuliwa kitambaa kikanawa ndani, alafu mtu akaenda akaweka, kwa sababu nilizuiliwa kuingia ICU, wakachukua kitambaa akaenda kuwekea huo mtu ICU. Nikapigia daktari aruhusu hiyo kitambaa iwekwe. Huyo mtu alitolewa ICU akarudi kwa wodi ya kawaida na baadaye akapona akawa discharged hapo Nairobi. Sasa nina ujasiri mkubwa kuambia kwamba chochote ambacho namwamini Mungu kwacho, Bwana atakutendea. Maandiko yanasema yote yanawezekana kwa mtu yule aaminie. Sasa mimi naomba wapendwa, msivunjike moyo. Mwamini tu Mungu anaweza kutenda kwa njia yoyote ile. Bwana yuko na yuko karibu na watu wake. Asante kwa kunitazama na kusikiza video zangu, na kukaribisha tena kwa video ingine itakayofuata. Tukutane nikufundishe mambo mengi katika channel hii, vile unaweza saidika sana na mambo mengi ya asili ambao watu wakiona ukiyafuata na kusaidiwa wanafikiria kwamba umegeuza hayo sasa ndiyo Mungu. Sisi tunamjua Mungu, hatuwezi geuza viumbe kuvifanya Mungu.
Tunajua Mungu na tunajua uwezo wa Mungu unaopatikana katika viumbe zake. Asante. Bwana Yesu awabariki, awape neema. Tukutane tena.